Share this life, please. Let us warn our brothers and sisters. Help me share this life. I'm begging you. And if you have not followed me, this is the first time you're here. Maze, make sure you're following me. Okay? Make sure you're following me. Nita appreciate sana. Do this. Tell a friend to tell a friend. Kama unaenda kutumia Thika Super Highway, kama unaenda kutumia Thika Super Highway, number one, do not stop. Enda kama unaenda kabisa. You make any stop pale car wash, you make any stop Roysambu, you make any stop Githurai, na kuambia utaibiwa na utapigwa. Ina happen sahi as we speak. I have my boys there, they are streaming on different channels and I'm telling you the truth, ni kubaya sana sana sana. Mimi niko mafichoni juu nilishikwa. Good, Mungu anasaidia. Nikatoka, lakini wamebaki na one of my phones, but I'm grateful niko na nyingine ndio hii bado nawastreamia. So make sure tafadhali you are telling people along Thika Road ni kubaya sana sana sana. Hiyo inaendelea saa hii. Thika town, Thika mashop zinabomolewa, watu wanaingia kwa mashop wanaiba. Na ama boys wanagenya kila kitu. Ukienda pale hivyo hata simu yako, if you are, kama unaishi Thika, okay, kama unaishi Thika mazee, rada tu. Ukae tu rada, ukae macho. Eh? Na mali yako hata unajua kuna madam nilimwambia we fanya hivi, beba bidhaa zako zote, toa masimu. Akatoa masimu, vijana wamevunja hiyo shop, imagine. Wamevunja hiyo shop wakapata ni mavio tupu. Wakakasirika wakavunja hizo vio. Lakini shop next yenye nauza masimu, huyo mwenye ataamuka hata amini. Wamechukua kila kitu, wase wabata wakusikia, wanaona ati sasa juu wameweka hapo tu watchman, ati ama youth huwezi ingia. Ama youth wameingia bata. Msana ingia huko anachukua kwanza ma Jordan. Anachukua zile ma viatu za watoto. Na ana mtoto lakini amechukua maviatu za watoto anaenda tu. So please, yeah. Alafu the unfortunate thing is ni kama polisi kwanza tao waseme nirekebisha kama nadanganya. Nairobi leo polisi walikuwa wanajua watu wanaiba hapa, alafu wa polisi wanaenda hiyo side nyingine kufukuzana na Gen Z. Wanaacha magunzi wanaiba, wanabomoa mashop za wase. Am I lying? Who observed that? Si mvua, ni mzee ananianikia hapa manguo. Ama nisongeshe gari hapo mbele kidogo, si ndio? Acha nisongeshe hapo mbele kidogo ndio tuendelee. Huyu ni duanzi nini? Poleni, acha nisongeshe gari hapo kidogo. Pia maamua kuniosha. Umbwa sana. Aendelea kuniosha. Ruiru Police Station on fire. Guys, unasikia? Mna updateiwa hapo. Ruiru Police Station on fire. Najaribu kuupdate what is happening right now. Like right now. Unaelewa? Hawa wote mnaona wanani update hapa, wengi wao ni maboys wangu, wengi wao ni magaldem wangu. Wengi. Ndio maana wasikia wanani update. So nimeona bala kuka inbox na kuja ku upload, before ni upload wananitumia video kama 100. Ndio hii namba hapa. If you have anything that is happening, this is your hotline. 99. Hii sasa ndio 99 yako. Unatuma hapo kwa WhatsApp haraka haraka, tuna upload kila mahali. We let the world know what is happening. Okay? And sisi ni fair. Polisi mkituma video zenyu venye mmepigwa, tuna post, tunaambia vijana this is not the way. So polisi msiogope kutuma video zenyu juu ya mwezi mkifanywa maovu mnatutumia. Gen Z ka kawaida hiyo mnaniwakilisha mazee, mimi ni blessings to me, kitu yenye naweza sema ni thank you. Okay, si eti Gen Z wananichangia do. Si eti kuna donor receive M-Pesa, but the overwhelming support of these guys watching my videos and sharing my videos, manze blessing. Pale Expose Line Kenya YouTube, muende msubscribe huko pia at Expose Line Kenya. Huko ndio tunaweka longer videos. Hapa TikTok mliona venye gava imetufanya leo. Manze watu ilienda screens zilienda blackout. Kila mzee anaongea, kumbe unajiongelesha, una stream hewa. Kwa screen yako wewe unaona una stream, lakini mafans wako hawaoni. Hakuna kitu ina happen. That is what was happening on our YouTube today. Unajua YouTube tuliweka cameras kadhaa zishike angles tofauti na stream. It was streaming nothing. Kumbe ni gava ilienda ikazima hizo vitu. Sio fiti. Sio fiti.
So vijana kadhaa leo najua usiku mnakujiwa. This is Nakuru. I'm talking of Nakuru, Kisumu, Kakamega, Nairobi. Hii ni Intel na come as I'm speaking to you, mnakujiwa. So kama unajua ulicheza, kama ulisababisha, kama unajua ulisababisha bro, please mimi nakuchanua tu, mimi siwezi taka kuona ukidedi. I need you tomorrow and the day after tomorrow. Toka ile trr. Sawa? Ruiru Police Station is on fire. Wase, this is serious, please pay close attention. Nimekuambia kama unatumia Thika Super Highway. If you're using Thika Super Highway, I don't know whether you are a Gen Z or what. This is not just Gen Z. This is about any other Kenyan. Hata we polisi mwenye umetoka kupigwa mateke ama umepigana, kama unaenda kutumia Thika Super Highway, please do not stop. Juu ukistop shauri yako. Mimi nakwambia mathugs wako pale wamemix na ma Gen Z. Na ama thugs Gen Z hawa stop. Wanaibia wasee life life, unapigwa nyongolo hapo hivyo mateke na mangumi zinatembea. Na inaanza pale Roysambu. Sawa, si Roasters, Roysambu, pale Roysambu ukiteremka Car Wash, Car Wash ukienda Githurai kwanza ndio was. Githurai ndio was. Usijaribu kujisimamisha pale. Usijaribu kutoa kamera yako ati unachukua video saa hii. Hata we streamer hawakutambui. The only person anatambua pale ni Truth Watchdog. Juu ukichukua simu yangu gedho unapigwa mapanga. Una get? But watu wengi mkienda pale kustream manzejo, kuwa na rende, kuwa na wasee wajue nyinyi ni kimoja. Ama kama wewe ni msee wa gedho, wewe ndo ka stream. Lakini kama si msee wa gedho, acha kupeleka kierere huko. Utaenda kustream au utarudi na safe. That is the truth. Sawa? So najaribu tu kuwachanua sahi ma update zikicome through, mimi nawapatia. Mnaambiwa Ruiru Police Station of course iko on fire. Juja, 2 people shot dead, avoid Juja at all costs. Ndio hiyo saini anawaambia. Yes, lakini nini ndio nimesikia live bullets. Kuna there is one lawyer mwenye alikuwa anatusaidia actually kufungulia mavijana, because mavijana wengi sana walikuwa wametupwa ndani for no good reasons, from 23rd, no, from 22nd. Maboys wengi sana walikuwa wameshikwa. Nikisema maboys namaanisha Gen Z, not just boys, but all these small small influencers walikuwa wameshikwa wengi sana. So the same same lawyer amefika kwake akapata ni kubaya. By the time anataka kutoka kwa ofisi imebidi alale chini. Ilibidi pia mimi nikanyage nono. Si eti mimi ni inaitwaje? Si eti mimi ni invincible. Ilibidi pia mimi nitoke mbio kidogo juu singelalisha hapo nilaliwe, unaelewa? Rongai sija updatewa. Pipeline one shot dead. State House Road iko aje? Sijaambiwa. Tafadhali mavijana, mimi nawaomba hivi. Yeah? Idea ya kwenda kudoze home wacha. Msiende kudoze home. Msiende kudoze home. Hii gava watu wenye wameshikilia si watu wako na utu, ni watu wako na unyama. Na mapolisi wote wanakataa kucooperate, by the way wanachujwa kazi. Kwa hivyo wewe ni polisi, ujue tu kazi yako iko on the line. Ukikataa kucooperate, ujue unachujwa. Si unajua mimi nawaleteanga zile za ndani. Kamiti wa chai ananiuliza uko wapi? Huu ni kamiti wa chai. Unataka niambie watu kitu umefanya wewe kijana? Hebu nione kama ni yeye. Niambie watu ile kitu yenye mmefanyia watu nyinyi. Ngojea kwanza nimalize na kesi ya Gen Z. Nitaambia ma Gen Z kitu mmefanya nyinyi vijana wawili. Mnasapotiwa alafu mnatoka mtu. That is not right. Eh? Mavijana sikizeni. It is better to sleep out. Lala nje, kesho rauka. Utafanya nini? Okay. Oh, set a life goal. Sasa life goal ni nini hiyo? Oh, Wakenya naambiwa ni set life goal. What is that? Wacha niwaekee hapo mamani gun. Haya, wale wenye mlishinda kwa nyumba mtume hapo mamani gun. Money gun 10 nikuwe sonko. Niweke fuel. Sawa, twende kazi wa Kenya. Ndio hiyo nimewekea hapo money gun. So sikizeni hapa, mimi nawapatia ma updates sasa hivi. Mnasikia hata zingine zinakuja hapa. Si mnaona zinakam? Utawala kunataka kuna kaa Lavington, hata huwezi dhani huko ni Kenya. Kumefanyika nini? Mmewaka ama mmewasha? Tena unataka nimwagie maji ingine?
Msitumie Kiambu Road. Wamefunga TikTok? Hapana, yangu hajafungwa. Zimmerman kumetulia vizuri leo. Okay, Kangemi endeni home. Kiambu Road, Kiambu Road nimekwambia wamesema ni moto. Utawala kunanga hizo. Whoever ulionekana Kericho saa hii unasanywa. Okay? Juja ni noma, Rongai ni kumoto. Mnaambiwa Rongai pia ni kumoto. Guys, is Mombasa Road safe on my way to Kitengela? Please answer me. Someone tafadhali jibini msik anaenda huko nini Kitengela. Mwiki ni kubad. Mwiki, ai Mwiki hata msijaribu kuenda. Mwiki don't try. Of course hiyo ilikuwa imepangwa jana, mavijana walikuwa wamekasirika sana. Ngong Road tumeambiwa ni moto, hizo ni side za Kibera. Si ndio? Weka account private usiangushe. Ah, wacha waangushe, tafungua ingine. Sisi tumechoka. Kitengela pia ni kubaya umeambiwa. CBD kesho ni kubaya, Makongeni ni kubad. Okay? Kama una stay Juja, lala nje ni kubad. But mavijana wa Gedho, last time we saw what happened. So maboys wa Gedho, namaanisha vijana, vijana ni Gen Z. Tafadhali avoid kulala home leo. Just avoid kulala home leo. They might come, they might not come, but don't be there. Either way. If they come, they find you not present. If they don't, they still find the door not present. So you might wanna stay. Kama uko Juja, likewise. Kama uko Gedho, likewise. Kama uko Nairobi town, manze jifanye chokora, endo lale ndani ya sewage pipe utulie. Juu hawa sasa wana come, na hiyo ni intel ina come, na kama uko na tunasikia kitu inaendelea, sawa? So tafadhali mimi nawaomba tu maboys. Okay? Nawaomba tu kuweni safa, kuweni safer. It is better to be safer than sorry. This time round, hata kama unasemanga huwezi enda kwa demu wako, enda uchukue demu wako mlale nje. Enda uchukue tu demu wako mlale nje. Ni kubaya sana. Leo maboys mlisababisha. Na hiyo kusababisha ndio naleta hiyo ngori. Though hata bila hiyo ngori bado tu kungeletwa excuse ya kuwa mada, lakini hiyo ndio ngori. Watu waliattack ma police officers. Hivyo ndio inasemekana, habari inapita tu hapa sasa. Waliattack police officers, then kuna uongo pia unaenezwa kwamba kuna bunduki zilinyang'anywa mapolisi, zile bunduki zao za kurusha rubber bullet, ambapo mimi sikuona na sijaona mtu yote amepost hiyo video. So that is what is being propelled right now. Okay? Yes, but I know that is just other stories to give good excuses to kill so many young men. So please, Gen Z, tokeni pale mko. Tokeni tu, hawa watu hamtawezana nao. Kwanza usiku saa hii huwezi shindana na risasi. Hiyo ndio ukweli. Si ni ukweli? Alafu kwanza huyo sinyaki kulima kwa hii giza na amevaa makofia na mamask, huwezi hata jua, huwezi jua ni nani amekulima specifically as per se, si ni ukweli? Okay? Dando bado nasikia marisasi, so watu wa Dando pia mnakuwa alerted hapo. Na lodging, is it safe? Mishi, enda mbali. That is what I can tell you. Enda mbali, sawa? Sio lodging za home. Juu hasa ukiamua kuwatafuta wanatafuta huko kwote. Any young man utaona tu mtakuwa target. So the better is to sleep outside where nobody can trace you. Okay? So it's unfortunate, but it is happening. That is the truth. It's unfortunate, but it is happening. Like real time, in real time it's happening. Nahang. Kibra wamesema Ngong Road ni kubaya sana. Leo kuna massacre Kitengela. Twitter has been slowed. Mnasikia wase? Kwani watu wamefika State House? Stacey Jones, uko serious? Thika Road ni kunoma all sorts. Yes, Tasty, nimeshaambia wase. Ngong Road mnaambiwa ni kubaya.
Hizi ma-update zenyu nasoma hapa. Kitengela si kuzuri. Mwenye hana pa kulala. Martin Tioho. Outer Ring Road imejaa wezi. By the way, this is the time that actually thieves take an advantage of the situation. Sahi wezi kwanza wanafurahi. Wanaomba Gen Z vita iendelee. So it will be taken of, you will be taken Nyayo Estate on fire. Nani anachoma na estates? Ungwaro sijui. Kawaskari ko safe. Huko lazima iko tu safe. Okay. Huko lazima iko tu safe juu nyumba mingi sana hapo ni za majeshi. Sasa unaona population ni ya serikali. But ya pipeline they have looted. Tuliambia watu watoe hizi mavitu au kusikia, wacha tu walootiwe. Watu wengine wanapimanga sana Mungu. Juja 3 dead. Nyayo iko safe. Leo mtu 12 PM alipigwa risasi 3 za mguu. We. Rescos wezi wameingia kwenye rada. Embu wako indoors ajabu. Kayole Soweto je? Kuna mtu anauliza Kayole Soweto kuko aje kabla afike home. Sukari kuko poa, Nyams. Sukari kuko poa. The only problem is in between Sukari. Kwanza tu hapo Deakin College kurudi Githurai Roysambu, hapo ndio ngori. So tumia ile njia ya West. Tumia njia ya West, usijaribu kutumia njia ya Mwiki kwa sababu Mwiki pia kumeivana vibaya sana. Mayuto wamezusha na nasikia hapo hivyo Ruiru Police Station has been set ablaze. So mapolisi muende huko hivyo na firefighters pia msaidie mapolisi wenzenu. Kuna station pale imekuwa kuni. Pipeline waseni update, pipeline update ni. Githurai nimwambia msipitie hapo. Ngong Road wamesema ni kubaya, maboys wa Kibera wamefika stage wanasumbua se. Rongai several fear dead. Okay. Roysambu Kawosh Zimmerman stima ni dim, mjipange. KCC kuko fine, hakuna vurugu, good. Lester anasema una hang. I think it's your internet, Lester. Yangu iko sawa. You said we can't stream. Tajiri, kwani ulikuwa wapi? Where were you? Streams zilibaniwa. Si LSK ndio imerudisha streams wewe. People are sleeping. Kwani nyinyi mnaishi country gani? Kitengela wamesema ni kunoma. Kitengela wamesema ni kunoma. Kisii sijui, Kisii sijui. Thika Makongeni Road blocked. Sawa, wasema mnaambiwa Thika Makongeni Road is blocked. Okay. Watu wa Eastleigh wanauliza kukwaje, Eastleigh kukwaje? Rongai 5 fear dead. Vic sijui Kisii. Mtu atu update kama uko Kisii utu update. Lang'ata ni kubaya. Sawa, Lang'ata ni kubaya. Matu 4 dead. Sawa, watu wa Matu inasemekana kuna mavijana 4 wameuawa. Kisii wanasema pia kuko kubaya. Juja wezi wametoroka polisi wametoroka. Oh, Juja wezi wametoroka polisi. Wewe hata kama wewe ni mwizi na polisi ametoroka, unangoja nini kwa police station? Wewe ni polisi, si utoroke pia? Eh? Bridge ya kuvuka Santos Dando ni mbaya. Mnaambiwa bridge ya kuvuka Santos Dando ni mbaya. But the Santos haini kubaya sana. Pale Santos ukipanda hapa juu kulikuwa kunaitwa nini? Hapa juu ya Santos kunaitwa kwa nini? Hunters. Tafadhali kueni rada sana. Hunters kuna kuwaga na wezi wengi. Ruiru anasema tuko on. Yule jamaa alikuwa kwa tunnel alitoka. Sijui hiyo. Ungwaro wamesema ni kunoma. Victory Ngara ni wizi mtupu. Nyayo Stadium sijui. Nyayo sio iko hapo Kasarani ama? Hapana, hawayuko huku kwa mabombe, wako huko ndani ya Kasa. Kasarani mambo ni kubaya. State House sijui. Nini ina happen bana? Mnaambiwa Imara Daima ni kunoma, Pangani sijui. Matu 4 people are dead. Sijui wameuawa kivipi, sijui ni bunduki ama ni kulimwa. Watu wa Umo wanauliza Umo kuko aje wa Kenya? Tafadhali kama uko Umo. Sasa magifters, hakuna mtu ako na money gun hapo mnibambe nisikie po.
Ngani mnaambiwa ni kubaya. Kangemi sijaambiwa. LD. LD kulikuwa. Okay, before nitoke LD, I was in LD today mchana. Ukiuliza watu wa LD watasema TRUTH WATCHDOG alikuwa huku. Tulikuwa tunatoa vijana kwa cells by the way. LD kulikuwa na magoons wengi kuliko Gen Z. Magoons walikuwa wengi kuliko Gen Z. Na huku LD watu walikuwa wamejipanga. Hey, walikuwa wanalimana wenyewe kwa wenyewe, mapolisi walikuwa na watch. Though kuna jamaa mmoja sijui kama alidedi but alikuwa beaten beyond yeah. Eldoret kubaya 7 dead. Mami Opio saa ngapi? Islam naambiwa ni kubaya. Rongai tension iko juu sana. Dagoretti wamechoma police station. Dagoretti pia police station imechomwa. So that is the second police station that has been reported to have been burned. Dagoretti police station imebaniwa, Ruiru pia police station imebaniwa. So this is an update to all the police officers. Please chukueni zile magari za maji mpeleke huko. You try to salvage whatever is left. LD tuliona magoons wengi sana, wengi sana. Na magoons by the way hakuniuliza kitu. Kwaniambia bro, pita hivi, cheki pita hivi. Usipita hapo, pita hivi. Unaenda huko, awe ukifika hapo mbele magoons wanakuwa ai ai, sasa hii ndio mbaya. Bro, rudi pale umetoka. Walinizungusha huku but they never did me any harm. Magoons wako nifanya any harm, thanks. Kuna Juja ni kubaya. Ol Kalou sijui. Wako wa Macha anasema Babu Owino ameshikwa. Meru wamefagia supermarket. Unajua kuna watu wengine hata wajui kuwa wajanja. Islim naambiwa ni ngori. 45 ni kubaya of course. Hata sasa kuna maboys wangu, kuna watu wangu watatu wana stream. 45 ni kubaya. Msijaribu kupita huko. Sawa, Githurai 45 ni kubaya sana. 44 45 hiyo stage ni kubaya. Wezi wamechukua advantage since wasa wana demonstrate, wale wenye mnaonekana ni kama mnalalisha, wase wanawapiga nyongolo. Angalia kingine kanauliza blackout gani? Juja Town protests are still on. Mnaambiwa hapo na Dr. Kingphil. Sawa. Kabura anauliza 44 kama kuko sawa sijui. Na Kihunguro bypass, kwani wasee mlikuwa nje kufanya nini? Sasa ni usiku bana. Unafaa kuwa na demonstrate town yenyu, si ya wenyewe. Rongai wamesema ni kubaya, watu watano wamekufa Ronga. 44 na 45 ni kubaya mnaambiwa. Villa police station on process ya kuchomwa. Brasilia, hiyo iko wapi? Hiyo iko wapi? Doni sijaambiwa. Tao sijaribu kanyaga tao. Don't dare, don't dare. Umoja hakuna ngori biz kama kawa, Nancy anawaambia. Kikuyu wamechoma police station na court. Are you serious? Sasa watu watashikwa watapelekwa kwa koti gani? Anyway, I'm not supposed to be laughing. It's not funny, but it sounds a little bit kidogo funny. Kayole mavijana wametake advantage. Oyole kawaida huwezi kosa. Leo niliona hata Arrow Boy alipigwa kiboko. Nikamwonea huruma but wanaume lazima tulimwe tu. Hata mimi kuna polisi alinipiga ngumi ya kichwa. Polisi alinipiga ngumi ya kichwa jo nimemwambia maukweli, but ni sawa tu. We take it lightly, right? Juja ni kubaya. KTN NTV imefungwa. Smart Motors sasa nawapigia nikiwa Ikulu State House of Nyeri. Niko Nyeri sahi. Lakini siko State House ya Nyeri, niko Nyeri but.
Nimekwama airport. Lala huko bro. Nachanuliwa hapa hivi na wasee. Kitu imefanya nikuje Nyeri si eti ni unadai. Nikuvurugwa bana. Sinawaambia simu yangu moja ilienda. Na si eti ni mwizi alichukua. Nilishikwa. Wakani interrogate. Na unajua mimi nilisema hapa mchana, Gen Z hakuna pale tuna agree ati tuna meet, ati yo kuna meeting fulani, kuna WhatsApp groups, hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunaongeaga X app ama tunaongea hapa TikTok kama sasa tunaweza panga kitu tufanye kesho publicly. Hakunanga venye tunaitanaga ati yo sijui kama tuende tukafanye. Hatufanyi kama magoons, hatuiti wase kwa mahoteli ati tuwape pesa, hakuna, tunaongeaga vitu hapa. So these people were so much scared and believed that actually mimi na wengine we are the ones who are gathering Gen Z. Gen Z mnaweza nitetea. Kuna pale mimi nimeita mtu hata mmoja hivi ati yo kujeni hapa tujiorganize tujipange kesho. There is nothing like that. But hawa wase wali insist ati hiyo ndio makosa yangu na hiyo ndio makosa nimeandikiwa. Wakachukua simu, password nikamwambia hiyo ndawapatia kwa koti, watoe evidence huko ama wafanye venye wanaweza. Otherwise me I don't know. Juu sikufanya kitu kama hiyo. Okay? Sikufanya kitu kama hiyo na maGen Z wote wanaweza simama na mimi. Hakuna meeting yenye mimi nishai host ati mavijana wa kam tufanye sijui nini. Sijawahi do kitu kama hiyo mimi. Tunabonganga hapa. Video na kwa shared kama leo si nimefanya video 6 hours ago. Video kwa half a million. That is how we share information. That is how we communicate. We don't ask people to come secretly indoors ama doing some kind of shoddy things, because what we are doing is actually legit. It is right. We don't plan to harm people. We don't plan to steal. We don't plan to kill people. We don't plan to sabotage businesses. So we don't do anything in hiding. Sasa nyinyi mkinishika ati oh sijui nilikuwa na organize. Nilikuwa na organize nani hao? Wako wapi hawa? Basi simshike hawa watu wenye nilikuwa na organize. Si mko na evidence. Niko na magroups za Gen Z. Simshike pia hawa wase, simuwatrace. So simu yangu mimi nimekataa, it's either wanirudishie simu yangu ama password itakuja siku ile napelekwa kwa koti. I was gathering people to go and cause havoc. Otherwise me I don't know that. Okay? Diva, kama umekwama hapo. Ah, very nice. Okay? Mimi magunzi wenye walipewa pesa na hata niko na video. Waseme ona hiyo video yenye magunzi wanapigana juu pesa ati wamekalishwa 7 hours. Wanasema wamekaa hapo 4 hours. Ati jamaa anasema wapewe 200 200 waende wakapiga vijana. Wakageuziana. Mmeona hiyo video? We don't host such meetings. Wale watu wanaiba ni magunzi walipangwa waende wakaharibu biashara. Sio sisi. Sio sisi. Hata mliona ama vijana wenye walikuwa naiba, wengine walikuwa wanaangalia, hao wenye walikuwa wanaangalia ndio wamekuja maandamano, hawakuja kuiba, hawana haja na simu yako, hawana. Hey, sasa kidogo nishindwe hii ni gani tena? Ona hii. Mungu asante bana. Wewe mwache kunitishia tishia. Kwaje, enda kwake ulize Dorcas, pumbavu. Resh, you cannot go home. How can you go home? Kama walinibeba nikiwa home ni huko ndio ndarudi. Unarudi home wapi?
Juja ni kubaya sana, Juja ni kubaya, demonstration are ongoing. Hila anasema Kisumu is peaceful, thank you. Mombasa, Mombasa, watu wa Mombasa please. Tiana anasema Kimomo was peaceful. Santon, Kasarani, Mwiki, kwote ni kunare, so please guys, msikanyage huko. Kawangware live shot, sahii wase wanashutiwa. Nauliza tu supermarket za Ruto ni gani watu wangu? Hebu kidogo. Kwa nini GK? Ilikuwa GK. Oh. Ndio yule anadropiwa hapa. Ana ule msee anadropiwa. Huyu ni DCI huyo. Ile kumbe ni GK. Ndio huyo. Hawana maneno hao. Au huyo anaishi huku. Sitapumua. I guess huyo anaishi tu hapa si. Huyo ni mkaaji wa huko. Phew. I think I'm also being paranoid. Kila gari sasa nikiona GK najiuliza maswali mbili tatu. Nikiona GK na Eh? Ndivyo niko kwa gari. Tu maybe amparalyze. Au sio? Mlolongo kukwaje? Wase wa Mlolongo tafadhali update wase wa Mlolongo kukwaje? Mlolongo kukwaje? Niko Nyeri. Mlolongo kukwaje? Amen Gulf 254. Kitengela wamesema two dead. Bypass ni kubaya sana, mmeambiwa bypass msipite. Mmeambiwa Roysambu. Roysambu, Mwiki, Kasarani, Santon, Hunters, Githurai 45, Githurai 44, Juja, Thika, msijaribu kwenda home. Kisii sijui Cynthia. Thank you. Mwiki is burning, Hanson anasema. Kiambu ni kubaya, Kiambu Road ni kubaya. Carrefour ya Ruiru imevunjwa. Hey. Na Dando. By the way, country yetu inabaniwa tu tukiona.
Country yetu inaingia tu mchanga wasa kiona. Oh, let me watch man. 22 dead countrywide. Quickmart ya Ruiru imevunjwa. Where? Wase tafadhali kindly, if you've not followed me, follow me. Nitakuwa na update hapa vitu sahi. Lakini kuna three types of video. Kuna long videos, long version of videos tumeziweka YouTube. Channel yangu najiita @ExposeLineKenya. Sawa, @ExposeLineKenya, that is the channel name, @ExposeLineKenya. @ExposeLineKenya, one word, @ExposeLineKenya, that is the channel. Go subscribe hapo. Kuna video zingine ni sensitive sana. Okay, kuna video zingine kama polisi kupigwa mpaka katema vumbi, hizo tumeziweka Instagram. Instagram yangu naita TWDCI, TWDCI. Okay, so hapo tunaweka hizo videos zile zenye, okay, they are not that brutal, na kuna zile za damu zenye wasee wamepigwa manzee, meno zimemwagika, mwanaume amekatwa makende imewekwa kwa mdomo, hizo tunawekaga Telegram. Okay, then but I urge you guys, go support me, Gen Z na wote well wishers wa Kenya wenye wanataka information real yenye yuko tampered with and unwavering information, go to YouTube @ExposeLineKenya, @ExposeLineKenya. We take all these risks because we have kids, not because we want to make money. Money does not come that easy, but we have kids, kids that they will call this country tomorrow a home. For now, they don't know what is happening. So that's why we are taking all these risks to make sure that information reaches Kenyans across the board. Hatutaki kujua kama ni tajiri au ni maskini. That is not our business. Our business is umepata information. That is what is important. Okay? That is what is important. Aji TWDCI, TWDCI. One word. TWDCI. That is my Instagram account. Huko ndio tumeweka mapolisi. Kawangware wamesema Kawangware 3 dead ama more. Kawangware kuna tumeambiwa 3 dead na niko moto sana, live ammunition, live bullets zinashutiwa in Kawangware. No, hawajaingia State House. Hawajaingia State House.